Katika kuhakikisha maagizo ya serikali yanafuatwa kuhusiana na swala la mfumuko wa bei kwa bidhaa hususani sukari, Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko akiambatana na Mkuu wa Wilaya ya Mpanda Mheshimiwa Jamila Yusuf na wataalam kutoka katika ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Katavi amefanya ziara ya kukagua na kutoa maelekezo ya serikali kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi amesema.
Sasa bei ya serikali ambayo imeelekezwa hapa, kwa bei ya jumla atauza kilo moja shilingi kati ya 2600 mpaka 2900, na bei ya rejareja wale tunaonunua nusu kilo, robo kilo, kilo moja, kilo mbili, kwa kilo itauzwa 2800 mpaka 3200. Hiyo ndio bei elekezi ya serikali. Ukiuziwa sukari zaidi ya shilingi 3200 ndani ya mkoa mzima wa Katavi, maanake umeuziwa bei nje ya utaratibu uliowekwa na serikali. Na huyo aliyekuuzia tunapaswa tumkamate na tumfungulie mashtaka ya kukiuka maelekezo ya serikali. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mkiona mmeuziwa bei ambayo sio hiyo, toeni taarifa haraka. Hata leo nimepata taarifa kwamba kuna maeneo wanauza shilingi 4000 mpaka 4200 kwa kilo moja ya sukari hapa hapa Katavi. Mimi niwape onyo huko waliko wafanyabiashara wote wa rejareja wanaouza sukari. Bei ni 2800 mpaka 3200. Hata kama wote watauza 3200 bila kujali walinunuaje. Hayo ndio maelekezo ya serikali na hakuna kukiuka. Atakaye kiuka kuanzia sasa hivi ninapotangaza hapa, akikiuka mfanyabiashara yoyote tunakula naye sahani moja.